Majini ni viumbe ambao hawawezi kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini majini wanapendelea kuishi katika maeneo mbalimbali kutokana na sababu mbalimbali ambazo huwavutia. Miongoni mwa sababu ambazo huwavutia majini kwenda kuishi katika eneo fulani ni uchafu ama uwepo wa marashi ambayo yanawavutia. Kwani wapo baadhi ya majini ambao huvutiwa na uchafu, lakini wapo baadhi ya majini ambao huvutiwa na usafi ama harufu nzuri ambazo zinakuwa zimetawala katika eneo fulani kila wakati. Pamoja na kuwa macho yetu ya damu na nyama hayawezi kushuhudia uwepo wa majini katika eneo fulani, lakini hisia zetu za kiroho zinaweza kubaini uwepo wa majini katika maeneo fulani. Kwani yapo baadhi ya maeneo ambayo unaweza kupita, mwili wako ukasisimka, nywele zako zikakusimama na ukahisi uwepo wa viumbe visivyokuwa vya kawaida katika eneo hilo. Pia katika makazi yetu, yapo baadhi ya makazi ambayo huvamiwa na majini, na unaweza kubaini uwepo wa majini katika makazi yako kupitia ishara na dalili mbalimbali ambazo zinajidhihirisha katika makazi yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia dalili 10 ambazo ukiziona katika makazi yako ujue makazi yako yamevamiwa na majini. Nitakwambia ni kitu gani cha kufanya ili uweze kuwaondoa majini katika makazi yako. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni dalili ambazo ukiziona kwenye nyumba yako ujue unaishi katika nyumba ambayo imevamiwa na majini. Namba 1, kuanza kusikia sauti za ajabu hasa wakati wa usiku. Zipo nyakati ambazo pamoja na kuwa unaweza kuwa umekaa peke yako ndani ya makazi yako, lakini ghafla unaanza kusikia sauti ambazo hauelewi zinatokana na nini. Kuna muda unaweza ukaanza kuhisi ni kama kuna miguno katika makazi yako, ama kuna muda unahisi hatua za mtu ambaye anatembea kwenye makazi yako, na kuna wakati ambao unaweza kuhisi ni kama mtu anabisha hodi, lakini unapojaribu kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea, hakuna yeyote ambaye unamuona kwenye makazi yako. Wakati bado ukiendelea kutafakari hiyo, mara nyingine unasikia sauti za maji zikisikika bafuni ama mlango kufunguka na kufungwa. Unapojaribu kwenda kuangalia ni nani ambaye anafungua na kufunga milango ndani ya nyumba yangu, hakuna yeyote ambaye unamuona kwenye makazi yako. Utakapoona ishara kama hiyo katika nyumba yako, ujue kuna uwezekano ndani ya nyumba yako kuna uwepo wa majini ambao unaishi nao bila wewe mwenyewe kujua. Namba 2, harufu ambayo hauelewi imetokana na kitu gani katika makazi yako. Zipo baadhi ya nyakati ambazo unaweza ukawa katika nyumba yako, ghafla unahisi harufu mbaya au moshi wa ajabu. Unajaribu kuchunguza harufu hii inatokana na nini, lakini uchunguzi wako unagonga mwamba kwa sababu haufanikiwi kujua chanzo cha harufu hiyo au moshi ambao umejidhihirisha katika makazi yako. Utakapoona ishara hii mara kwa mara kwenye nyumba yako, na mara nyingi jambo kama hili huwa linatokea katika kona ya nyumba au chumba chako. Utakapoona hivyo, ujue kuna uwezekano kwenye nyumba yako kuna uwepo wa majini au viumbe wabaya ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Ni muda ambao hautakiwi kuendelea kubaki kimya, bali chukua hatua. Namba 3, wanyama kuonesha mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida katika makazi yako. Zipo nyakati ambazo pamoja na kuwa macho ya mwanadamu hayawezi kutazama katika ulimwengu wa kiroho, lakini baadhi ya wanyama wanaweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Kuna nyakati ambazo unaweza ukawa umefuga bata ama kuku katika makazi yako.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ukaona viumbe hao wote wamegeuza uelekeo wa macho yao katika uelekeo mmoja unaofanana. Yani kama ni bata au kama ni kuku, wote wanaanza kuangalia katika uelekeo ambao unafanana, na kisha kuna milio ya ajabu ambayo wanaanza kuitoa. Na wanyama wengine kama mbwa pamoja na paka ni miongoni mwa wanyama ambao ikiwa makazi yako yamevamiwa na viumbe wa kiroho bila wewe mwenyewe kujua, huwa wanaweza kuanza kutoa milio ya ajabu ambayo inaashiria uwepo wa kitu kisichokuwa cha kawaida katika makazi yako. Utakapoona ishara kama hizo kwa wanyama, jaribu kuchukua hatua, kwa sababu inawezekana kuna nguvu za kiroho zisizokuwa za kawaida zimeivamia nyumba yako, na wakati mwingine ni majini wabaya wamevamia katika makazi yako. Namba 4, kuhisi upepo wa ghafla katika makazi yako. Katika hali ya kawaida, ndani ya nyumba ambayo madirisha yamefunguliwa, upepo unaweza ukavuma kutoka nje ukaingia ndani, lakini madirisha na milango vinapokuwa vimefungwa, hakuna nafasi yoyote ya upepo kuvuma katika makazi hayo. Lakini zipo nyakati ambazo unaweza ukawa umekaa katika makazi yako, ghafla ukahisi kuna upepo ambao unavuma ndani ya nyumba yako. Kama nilivyokuambia, kama umefunga milango na madirisha kwenye makazi yako, si hali ya kawaida kwa upepo kuvuma katika makazi yako. Ukiona ishara kama hiyo, huwa ni ishara ya wazi kuwa kuna uwepo wa majini kwenye makazi yako. Hakikisha unachukua hatua ya haraka. Namba 5, vitu katika makazi yako kuhama ama kuanguka bila sababu yoyote. Kuna nyakati ambazo unaweza ukaweka kitu fulani katika eneo fulani ambalo unalikumbuka vizuri kabisa, lakini muda mfupi ujao unakuta kitu ambacho ulikiweka katika sehemu fulani kimehamishwa na kuwekwa katika eneo jingine. Lakini kuna wakati ambao vitu vinakuwa vinadondoka dondoka bila sababu ya msingi katika makazi yako. Mara nyingi hivyo vinakuwa ni vimbwanga vya majini ambao wamevamia katika makazi yako, kwani majini wanapoingia kwenye makazi yako huwa wanakuwa na fujo zisizokuwa na maana katika wakati mwingine, ambapo unaweza ukavua saa na kuiweka sehemu fulani, lakini unapojaribu kuja kuangalia kama saa yako ipo, unakuta saa yako haipo, bali imehamishwa na kuwekwa katika eneo jingine kabisa. Unapojaribu kukumbuka kama ni wewe ulihamisha saa hiyo, unakumbuka si wewe. Utakapoona viashiria kama hivyo, ujue ni kiashiria cha wazi kuwa nyumbani kwako kumevamiwa na majini. Utaona vikombe vinaanza kudondoka ama vitu vinakuwa vinagongana pasipo na yeyote ambaye anavigonganisha ama kuvidondosha. Utakapoona hivyo, ujue kabisa kuna uwepo wa majini kwenye makazi yako. Namba 6, kila unapolala unakuwa unaota ndoto za kutisha, na kila unapoamka unaamka umechoka, kana kwamba kile ambacho kilikuwa kinatokea kwenye ndoto ni kitu cha ukweli. Ndoto ni kitu cha kawaida katika maisha ya mwanadamu, kwani wakati mwingine mwanadamu anaweza kuota kitu ambacho alikuwa anakifikiria muda mfupi kabla ya kupitiwa na usingizi. Lakini unapolala ukawa unaota ndoto za kutisha ambazo zinajirudia mara kwa mara, na kila unapoamka unahisi mwili wako umechoka, na mara nyingi ndoto ambazo unakuwa unaziota zinakuwa ni ndoto ambazo unaota unashambuliwa, unaadhibiwa, ama upo sehemu zenye giza ambazo zina viumbe visivyokuwa vya kawaida, na unapoamka unajihisi uchovu mkubwa, na wakati mwingine unapozinduka unakuta mwili wako unatokwa na jasho lisilokuwa la kawaida. Hivyo vyote ni vimbwanga vya majini ambao wamevamia katika makazi yako. Utakapoona ishara kama hiyo, ni vema ukachukua hatua. Usikae kwa kutulia, kwa sababu majini wataendelea kufanya vimbwanga ambavyo vitakuumiza ama vitaumiza wanafamilia wako wengine. Namba 7, kusikia kelele ambazo hauwezi kuona chanzo chake, na wakati mwingine kuona vivuli mara kwa mara katika makazi yako. Miongoni mwa vimbwanga vya majini ambavyo hufanywa katika makazi pindi majini wanapovamia, majini ni viumbe wenye kelele ambazo huwa zinakuwa hazina msingi. Kuna wakati unaweza ukawa umekaa ndani ukahisi ni kama kuna mtu anakusemesha, lakini ndani upo wewe peke yako, hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa anakusemesha. Ama unaweza ukasikia ni kama mtoto analia, ama unaweza ukasikia katika baadhi ya vyumba ni kama kuna watu wanazungumza kwa kubishana.
Utakapoona ishara kama hiyo, ujue ni majini wameingia kwenye makazi yako, na kuna muda unaweza ukawa unatokewa na vivuli ambavyo hauelewi vivuli hivyo vinatokana na nini. Unaweza ukaona kivuli cha mtu ambaye amesimama mbele yako, alafu ghafla kivuli hicho kinatoweka. Utakapoona ishara kama hizo, ujue kuna uwezekano majini wamevamia kwenye makazi yako. Ni muda ambao unatakiwa kuchukua hatua, usiendelee kukaa kimya, kwa sababu kadri majini wanavyoendelea kuzoea makazi yako ndivyo inavyokuwa vigumu kuwaondoa kwenye makazi yako. Namba 8, watoto kujawa na hofu bila sababu ya msingi. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na kuviweka akilini, kadri mwanadamu anavyozidi kuwa mtoto mchanga ndivyo anavyozidi kuwa na uwezo mkubwa wa kiroho kuliko mtu mzima. Ndio maana watoto wanaweza kutazama vitu ambavyo mwanadamu mkubwa hawezi kuvitazama. Mtoto anapokuwa na hofu kila anapoingia katika nyumba yako, unajikuta anaanza kulia bila sababu ya msingi, ama anapoingia katika sehemu fulani. Kwa mfano, anapokuwa sebuleni anakuwa hana hofu yoyote, lakini pindi anapoingia chumbani anakuwa na hofu ambayo hata wewe unaweza kuitazama. Ni ishara mojawapo ambayo inaashiria kuwa katika eneo hilo kuna uwepo wa viumbe vya kiroho, na asilimia kubwa ya viumbe hao huwa wanakuwa majini. Ni vema ukalitambua kuwa kuna uwezekano mtoto anaweza kuwa anaona viumbe ambao wewe hauwezi kuwatazama. Hivyo kuna uwezekano mtoto wako anawaona majini ambapo wewe macho yako ya damu na nyama hayawezi kuwatazama. Ni wakati ambao unatakiwa kuchukua hatua kwa sababu ya usalama wa nyumba yako. Namba 9, mabadiliko ya ghafla kihisia. Mara nyingi majini wanapovamia katika nyumba fulani huwa wanaweza kuwasababishia wakazi wa nyumba hiyo mabadiliko ya kihisia ya mara kwa mara. Pamoja na kuwa katika siku za nyuma huenda makazi yako yalikuwa yametawaliwa na amani, lakini bila sababu ya msingi watu wanajikuta wakiwa na hisia za hasira mara kwa mara. Ugomvi unakuwa unazuka kila wakati, watu wa nyumbani kwako wanaanza kugombana sana kila wakati, na hasira ambazo zinakuwa hazina sababu ya msingi, mara huzuni, mara kutokuelewana. Vimbwanga vyote hivyo husababishwa na majini wanapovamia katika makazi fulani, na wakati mwingine huhusishwa na jini wa fitina, kwani nyumba inapovamiwa na jini wa fitina, kazi yake kubwa huwa ni kuwafitinisha binadamu katika maeneo mbalimbali ambapo kuna uwepo wa jini huyu. Namba 10, nyumba kuanza kupoteza baraka na kuanza kukabiliwa na mikosi na nuksi isiyokuwa na sababu za msingi. Mara nyingi panapokuwepo na uwepo wa majini wabaya katika makazi ya mwanadamu, mwanadamu huanza kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Milango ya mafanikio inaanza kujifunga, anakuwa ni mtu ambaye anakabiliwa na bahati mbaya zisizokuwa na chanzo, na bahati njema zinatoweka. Utakapoona ishara kama hii, mara nyingi huwa ni uwepo wa viumbe wabaya ambao huja na nguvu mbaya katika makazi yako. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakia wakati mwema. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.